Moja kati ya stori kubwa ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na huyu dada bana. Mwanaume mmoja anayetambulika kwa jina la Matunda Longido mwenye miaka 29 anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa tuhuma za kumfanyia kitendo cha ukatili wa kijinsia Neema Nairot, mwanafunzi wa mwaka wa 3 chuo kikuu Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana Agosti 26, 2025 na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro CASP Alex Mkama, jeshi la polisi limemchukulia hatua za kisheria baada ya kupokea taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio hilo ambalo linadaiwa kumhusisha mchumba wa mwanafunzi huyo kwa kushirikiana na familia yake. Aidha, jeshi la polisi limechukua hatua mbalimbali ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa kina ili kubaini ukweli wa tukio, kumkamata mtuhumiwa na kumhifadhi mwanafunzi huyo katika makazi salama kwa ajili ya ulinzi pamoja na msaada wa kisaikolojia. Kamanda Mkama anasema upelelezi wa tukio hilo unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vingine vya haki jinai ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wote watakaobainika kuhusika. Hakika jambo hili limenisikitisha sana bana. Sasa kumekuwa na comments nyingi sana za wadau mbalimbali kuhusiana na tukio hili. Twende moja kwa moja kwenye comments, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutanabai kuhusiana na hizo comments, lakini pia vile vile na uhalisia wa jambo hili hapa. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Kikongwe wa Yanga. Huyo dada usikute kala pesa za jamaa halafu analeta kiburi. Lakini huyu anaitwa Ima Mbisi anasema hawa mbona wanapatikana kirahisi hivyo, kwa nini watekaji hawapatikani? Alakaka emoji za kucheka pale na nini. So huyo mwingine anaitwa Mdachi Magnifico anasema polisi kazi kama hizi ndio anaziweza. Lakini huyu mwingine anaitwa Dadalali Soso amemfanya kawa kama kituko. Mapenzi gani namna hii? Waswahili mnaambiwa huko ni mapenzi gani ya namna hii ya kupigana pigana na huyu Dalali Soso. Lakini huyu mwingine anaitwa Lasine anasema wanawake hawa ukute wenyewe tatizo mwanamke. Lakini huyu anaitwa Jabiri Kitime anasema Matunda, hii PCC level yako, endelea kuchunga ng'ombe, hiyo PC ni ya kupenda starehe. Bana, huyu bana kamwambia nani Matunda, ambacho kijana aliohusika kumpiga huyu mwanamke kwamba aende kuchunga ng'ombe. Lakini huyu ndo Yusuf anasema hili ni jeshi makini sana. Hili ni jeshi makini sana bana. Huyu amesifia tu jeshi la polisi na katika tukio hili kuwakamata hao ambao wamehusika na tukio kama hilo. Bana, twende moja kwa moja kudiskasi kuhusiana na hiki ambacho kilichoendelea kinachoendelea kutoka siku ya jana mpaka siku ya leo, ambapo kijana Matunda amekamatwa bana. Bana, kwa kawaida kabisa hata kama mwanamke anahusika, kama vile ambavyo mmesikia comments kadhaa hapo watu wakihusianisha na kwamba mwanamke huenda kwa namna moja ama nyingine amehusika bana, kwamba yeye ndio chanzo. Wanawake sometimes kuna situation mbalimbali ambazo zinatokea kwenye mapenzi, kuumizwa, lakini pia vile vile usaliti, na wakati mwingine watu wanaweza kuwa na hasira kupitiliza. Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba hata kama ukiwa na hasira kiasi gani, kama mwanamume uliokamilika, hautakiwi kumpiga mwanamke bwana, kwa sababu wanawake ni kama lulu ambaye anatakiwa kutunzwa na kuhifadhiwa vizuri kabisa. Bana, mimi naitwa Mswahili na nimekusogezea hii habari hapa. Unaweza kudrop comment yako hapa kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea huko mitandaoni. Hii ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.